Kwambia mimi nimekuja kuchukua mke wa kwangu, unasikia?
We bana, we.
Mimi nimekuja kuchukua mke wa kwangu, sijakuja hapa kubishana na mimi, unijui vizuri.
We. Wacha ujinga wewe.
Unasikia? Unijui.
We.
Hello guys, good evening and welcome to my YouTube channel Rizy P. I'm here again. Hata siku haijaisha but nimepata emergency and I had to come nikuje na camera because everything we do, as long as nasikia in concern ya kitu tunafanya sasa hivi yenye inaendelea kwa YouTube yetu, lazima nifanye nini? Niwaharifu, niwaambie hii imefanyika hivi na hii imefanyika, hata ikiwa ni kitu ndogo lazima niwaambie. So niko na mwanaume mwingine hapa, mambo?
Jambo madam.
Niko poa. Niko na mwanaume mwingine hapa amesema anataka apatane na mimi and it's concerning hii issue ya Aisha. So I don't know what he has for us. Maybe atuambie. So unaitwaje?
Naitwa Mzee Twalib.
Twali.
Jambo Mzee Twalib. Jambo mwanadada. Kwa muda mrefu mimi ni Muislamu, nashukuru.
Niko salama. Wewe ni Muislamu?
Kwa muda mrefu nilikuwa nakutafuta, nimekuwa nimeangalia kwenye mtandao wa kwangu.
Muda mrefu, unasema muda mrefu.
Kwa muda mrefu isipita karibu tu wiki moja hii iliyopita hivi. Nilikuwa nimepitia kwenye simu ya kwangu kwenye mtandao. Nikaona pale umeedit pale hivyo na nikuona ukitoka kwenye ndege hapo hivyo na mwanamke wa kwangu hapo, alikuwa mke wa kwangu na alikuwa na mtoto wangu. Na nilikuwa nimekutafuta kwa muda mrefu. Kwa saa hizi nimefurahi venye tumepatana ili hali tuweze kuelewana.
Sawa, niambie umeniitia nini? Yes, uliniona mimi niliendea Aisha airport. Are you talking about Aisha?
Naongea kuhusu yule mwanaisha, yule mwana
Aisha ni mwanamke mwenye alikuwa ametoka airport and she's my friend.
alikuwa ametoka airport. Yeah. Na katika mtandao wa kwangu ndio maana nikakuona na nilikuwa nimekutafuta mwanadada.
Yeah, that's why. Sasa ina concern nini? Issue ni gani? Mimi nikiwa na yeye imeleta shida gani kwani?
Ina issue ya kwangu mimi ni pale kukuona kwenye mtandao, mimi yule alikuwa ni mke wa kwangu.
Yeah. Aha.
Although tulikuwa tumewachana na yeye kwa miaka iliyopita.
Sasa unamhitaji juu umeona mali yake imerudi ama unataka nini?
Hapana, mimi kwa upande wa kwangu sasa namuona wala nini, nataka tu familia kwangu.
Familia?
Naam.
What do you mean? You want to tell me like wewe ulikuwa na uhusiano na Aisha?
Ni mke wa kwangu na hadi pia alikuwa na mtoto wangu.
Mtoto?
Ndio, alikuwa na mwanangu wa kike.
Mtoto wako anaitwa aje?
Nazli mwanangu wa kike.
Ai, guys. Huyu mtoto mwenye alikuwa kilema mwenye daktari alisaidia ndio huyu wanataka kuongea.
Ni mwanangu huyo.
Ni wako?
Ni wangu.
Hai.
Mimi ndio babake.
Ah.
Ndio babake haswa.
Wewe ulimkataa. Lakini uko how sure you like ni mtoto wako?
Niko na uhakika ni mwanangu wa kike. Na mimi sikumkataa kwa kupenda kwangu.
Ako na miaka ngapi?
Kwa saizi ako na miaka 10 na anaelekea miaka 12 hapo. Na tumeachana naye kwa miaka
Hey guys. Nikuulize swali.
Naam.
What happened?
Kwa wakati wote kwa mimi na mke wa kwangu Aisha, mambo yalikuwa ni magumu. Pia maisha pia yalikuwa, na ndio maana ikakuwa hatukuweza kuelewana. Kaka mimi nimeenda kutafuta naye pia akakuwa na mahasira kwa wingi, kaenda. Kutokea kwa huo muda mrefu kwa miaka 8 iliyopita mimi naye hatujaipatana. Lakini nilipopata venye mimi unaweza patana, nikakutafuta yeye dada.
Sasa unataka aje?
Mimi tu ningepata tafadhali vyovyote vile unaweza fanya, niweze tu kupatana na Aisha, niweze kuzungumza na yeye na kuomba tafadhali.
Sasa unarudi the moment umesikia amepata mali, si ulimtotoka na mtoto?
Hapana.
Wewe mzee unataka aje lakini?
Usinichukulie hivyo dada.
Ulimkataa na mtoto ukasema huwezi kaa na kilema.
Mimi sikumkataa. Usije ukaniwekea.
Now the funny thing you don't know, yule mtoto sasa anatembea mwenye ulikataa.
Usije ukaniwekea. Mwanadada, tafadhali nakuomba. Mimi sikumkataa. Usije ukaniwekea nini maneno kwenye kinywa. Mimi sikumkataa.
Ulimkataa. Aisha alituambia live, ulimkataa ukasema huwezi kaa na mtu na mwanamke mwenye anazaa kilema. Hiyo ni sijui ni hizo nini zinaitwanga, hizo ni tabu.
La hasha, mimi hakuna kitu kama hicho niliyofanya.
Yeah. Hapana, we mzee.
Mimi chenye tu ninaomba tu tafadhali mwanadada, kama unaweza tu unaweza tupatanisha.
We mzee. Hakuna kitu nafanya hapa actually.
Ni kwa nini?
Hakuna kitu nafanya.
Mbona kuja kunilaumu ni kama hapa mimi kuja kutafuta kwangu mimi
Wacha kunishika, huyu ananishika nini kwani nimedu? Huyu mzee ai.
We.
Huyu mzee anataka kufanya nini?
sikiliza, mimi kuja kutafuta hapa hivi, mimi ndio nataka kununua ni mke wangu, nasikia?
Niache. Niache. Ah, niache.
Sawa? Mimi si mtu wa kuchukuliwa hivi hivi. Halo mwanadada, sikiza, mimi nakwambia mimi ile tena.
Niachilie. Ah, niachilie.
Hey. Rizy.
Mbona huyu mzee ati anakuja hapa ananiambia sijui Aisha sijui nini akinipiga.
Ni nini inafanyika? Mbona?
Mbona anapiga magoti chini? Amejua wewe ni nani?
Pana mwanadada, mimi nimekuja kwangu tafadhali sababu ya mke wa kwangu.
Na mbona ulikuwa unataka kunipiga?
Hapana, niwe mwenyewe kuja kunisingizia kusema yule bibi sio mke wangu. Aisha ni bibi yangu na yule Nazli ni mwanangu.
Na mbona unampiga?
Sikumpiga mimi.
Nimekupata kufanya nini?
Ndio ni samahani.
Daktari umejua aje? Aki huyu mzee alikuwa anataka kuniua nimalize.
Mimi kila time wewe nafanyanga kazi yako. Nilikwambia kuna siku yenye mtu atakufanyia kitu mbaya kama Niko hata nikue wapi.
Sio kupenda kwangu. Mimi nimekuja hapa hivi ili kuja tu nione tu na mke wangu na mwanangu. Na mimi kama ni hasira naomba tu unisamee. Naomba tu mwana huyu ni mke wangu airport.
Na sasa mbona ungemuumiza?
Sio kupenda kwangu.
Lakini bwana ungemuumiza, mimi niko. Mimi niko, ndio maana niko hapa. Unaona? Ndio maana mimi niko hapa, lakini siwezi penda kama unataka kufanyia Rizy P hivyo.
Nisamahani, sio kupenda kwangu. Mimi naomba tu hata kama anaweza nisaidia tu saizi tu nimepata na mke wangu.
Sikatai naye mtoto naye ni wako. Sijakataa, mtoto naye ni wako. Lakini wewe unafanya vitu mbaya. Mbona ulifukuza bibi yako?
Mtoto ni wake daktari.
Yes, mtoto naye ni wake.
Sikumfukuza mimi.
Aka sijui nini.
Enda.
Amenipotezea hapa hii zile
Anapoteza nini?
kitu ya nini.
Hiyo utapata. Wacha yeye aende hivyo kama akikuwa mwendazimu yeye. Aende kama yeye ni mwendazimu hivyo.
Umemfanya mwenda wazimu.
Yes.
Sasa daktari ananiuliza nini? Mimi sijamkosea.
Ndio hata mimi pia nashindwa. Lakini uzuri ndio maana mimi nilikwambianga kila mahali mimi nimekulinda. Mimi nimekulinda kila mahali tukue wapi mimi nimemlinda. Sasa unaona Rizy? Huyo kijana vile unasikia hivyo.
Ni ukweli ni baba ya yule mtoto.
Yeah, huyo mtoto wake, huyo mtoto wake.
Sasa mimi nimemfanyia nini anataka kunipiga?
Ndio mimi pia nashindwa. Unajua mimi vile nimekuwa nimekaa tu pale.
Unajua nilianza kusema mimi hakuna kitu nafanya hapa, nikasikia ananishika, ananiangusha chini, ananipiga. I was wondering what is going on. Sijafanya anything wrong.
Mimi pia nimeshindwa, lakini sasa unajua tu ni tamaa. Unajua saizi ako na tamaa. Unaona? Mtoto naye ndiye walizana huyo mama. Lakini harakati ambayo alipata kama mtoto sasa amelemea,
Atoroka.
akatoroka. Sasa vile alitoroka hivyo, hakujua tena baadaye mama anaweza kuwa na pesa. Akuje tena mtoto arudi sasa.
Juu alisema mtoto aliye mwenyewe mama akisema, Aisha alisema huyu mwanaume alisema haizi kaa na mtoto kilema because hiyo ni tabu sijui nini.
Unaona? Kilema ehe.
Mbona anarudi back daktari? I'm wondering mbona anataka kurudi back?
Unajua mbona saizi anarudi nyuma? Ameshagundua kuna pesa.
Ananitafuta online, ananipigia simu ati it's emergency something serious, mimi nikakuja.
Aliona. Aliona.
Kumbe kukuja ni hizi vitu ananifanyia hivi.
Unaona? Sasa unajua aliona mama ametoka majuu. Ni kitu yenye aliona. Sasa vile aliona vile huyu amerudi majuu, unaona? Sasa ndiye alifanya akuje tu juu hata yeye bado hajajua mtoto amepona.
Hata I wonder mbona sikukwambia wakati nilichoka na uliniambianga nikwambiange.
Hiyo ndio kitu nilikwambia, wacha kufanya kitu. Mimi hata kama umeniambia kitu, niambie, lakini ungeniambia unakuja kumuona. Hujaniambia hiyo na tulikuwa na wewe.
Mimi niliona tu ni something normal. Unajua mimi haki sikuwa na expect. Juu niliona tu ni kitu tu normal daktari, lakini pole, lakini
Kuna mtu yenye ukienda kumuona, niulize tu hata kwa simu, niulize tu daktari, kuna mwenye naweza kuona. Amenipigia simu ndio nimuone. Naweza enda kumuona.
Juu ilikuwa concern na kazi tunafanya.
Nikwambie, wewe hata kama unaenda hapo iko sawa. Unaona? Sasa unajua wewe siku moja watakuumiza tu bure. Lakini uzuri siwezi kubali kitu mbaya kufanyikie kama mimi niko.
Asante.
Yes, ndio maana nimekimbia haraka nikuje. Na huyo kijana anataka apate mweke na Asha wakuwe pamoja, ndio ashajua dem bibi yake amekuja na pesa. Unaona? Ndio maana sasa yeye anafanya juu chini, anza arudiane na yeye.
Arudiane na yeye.
Na sasa yeye anajua
Na hata nimemwambia mtoto hata anatembea saa hii ameshtuka sana.
umemwambia.
Nimemwambia unajua hata huyo mtoto uliabandon ni saizi anatembea. Akashtuka, akaanza kuniambia nataka familia yangu back sijui nini. Ameniambia tu vitu mingi daktari.
Sasa unaona sasa saizi anataka hizo juu ashajua mtoto ameshapona, amejua mama ako na pesa, bibi yake ako na pesa. Unaona? Na sisi pia hatuwezi kubali warudiane na mama kama mama alishakataa. Juu mama pia alikataa.
Yeah, unajua sisi hatuna uwezo yoyote.
Yeah.
Mama akikubali it's okay, arudie bwana yake it's okay.
Tunamrudishia tu bwana yake.
But for him to come and start harassing me because of nimesema nataka kuondoka, it's not something good.
Na hiyo pia mtu yoyote mwenye unataka kuharass Rizy P juu akufanyie kitu ama unadhania unaweza muita kando. Unajua kuna pia mwenye anaweza tafuta mbinu aseme huyu ndiye alifanya nikaachana na bwana yangu. Huyu ndiye alifanya mali zangu zimerudi. Kuna mwenye anaweza kuwa na hiyo idea ufikiria ati unaweza tafuta Rizy P kando kama ushanyang'anywa mali uweze mpata.
Amen.
Yes, uweze mpata juu already niko na yeye, hata kama itakuwa niko wapi na nitafika. Nitafika. Sasa kuna mwenye pia, yes, kuna mwenye anaweza fikiria si huyu Rizy P ndiye amefanya mali zangu mimi nikarudisha mali, nimtafute sasa nimuumize.
Asante daktari.
Hautamuumiza. Ni vile tu nimefika tu saa hizi. Ndio hata hizo siku zingine pia nitakuwa nitafika.
Sawa.
Yes. Sasa hata kama unaenda mahali lakini uache kwenda peke yako.
Daktari huyu tutamhandle aje?
Huyu sasa kitu tutafanya
Asiende kwa mama, kwa Aisha aende kumsumbua sana.
kwa Aisha, ambaye Aisha nilishamwombea. Yes.
Na ulisema mtu asiwahi kanyaga huko.
Nilisema mtu asiwahi kanyaga huko, mtu mbaya.
Mtu mbaya.
Sasa kama ako na idea mbaya vile ako nayo hivyo, atafika. Yes. Kutoka naye anaweza toka, anataka kuenda lakini hawezi fika. Kufika kwa barabara atachanganyikiwa.
Asante daktari.
Yes. Sasa hivyo ndio mile kila kitu itakuwa.
Mfika ngapi?
Yes. Hakuna vile atafika huko. Atatoka tu kwake, anatoka naenda, lakini kufika kwa barabara atachanganyikiwa.
Guys, venye mnaona daktari, hata nikiwa kwa shida anakuja ananisaidia, manake mimi ni kama mtoto wake sasa na tunafanya kazi pamoja. And I really thank God daktari for helping me.
Amen.
Juu mzee alikuwa na nguvu, director wangu akaenda kumwambia niache kunisumbua, kuniumiza, bado he was not listening to him. But I thank God you came. And may God bless you so much.
Yes. Amen.
Na uendelee kufanya kazi mzuri kama hii yenye unafanya, unasaidia watu. Juu watu ni wengi hapa nje wako na mashida. Sasa the moment unaendelea kusaidia na Mungu anakubariki hivyo.
Yes, ni vizuri tu pia mimi pia nasaidia tu watu ambaye wanataka wasaidiwe.
Yeah.
Yes. Na siwezi saidia mtu mwenye hataki kama hataki.
Kama hataki, ya. Unasaidia mtu kama amejitolea.
Yeah, kama amejitolea, ameamua kwa roho.
Maybe kama mwenye amerogwa ndio na daktari anaweza msaidia bila idhini yake.
Yes, juu yeye ajui kinafanyikiwa.
Yeah.
Lakini pia kama unataka kusaidiwe lazima utafute Rizy P.
Sasa huyu mzee amekuwa mwenda wazimu, inakuwa aje?
Mfuate. Huyo sasa lazima tutamtibu kesho. Yes.
Tutajua venye itakuwa kesho.
Tutamjibu pia, tutamleta tu. Juu sasa ashaenda mbali. Tutamleta tu kifika kesho. Hii sasa ni kichapo ambaye yes.
Aisha akiwa yeye mwenyewe amui na bwanake chenye anahitaji.
Aisha akishakuwa na uamui, tutamleta tu na tutamtibu.
Ni sawa daktari, thank you so much.
Welcome. Yes, nimeshukuru sana.
Haya, asante. Haya.
Bye.